Uchawi. Yaani nikasema wachawi hawana akili. Anaweza kuleta mvua ya mawe ipige mahindi na piga na shamba lake. Nyewe wachawi leo sijawasalimia, hebu tusalimiane wachawi mlioko hapa. Hey, wote hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni utumwa. Dhambi ni mateso. Dhambi ni manyanyaso. Imekukondesha mama. Unazeeka kabla ya wakati wako. Angalia dada, una watoto wawili tu, unafanana na mamako. Mkitembea na mamako hawajui ni yupi mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akiingia ndani analeta maarifa. Nye watu mkitaka kuukata, mkitaka maisha yenu kuyabadilike, badilika. Vijana badilikeni. Hao wazee kama wanaishi kwenye nyumba za nyasi, nyie sio wa kuishi kwenye nyumba za nyasi. Leo mpokeeni Yesu awape maarifa. Lakini mkiendelea kukataa Yesu, na nyinyi mtakaa kwenye nyumba za nyasi hivyo hivyo mpaka mnazeeka. Nakwambia utabadilikaje? Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, ni chanzo cha hekima, ni chanzo cha mabadiliko, ni chanzo cha kupiga hatua, ni chanzo cha kupata, ni chanzo cha kuacha dhambi, ni chanzo cha kuacha mateso, ni chanzo cha kuacha kukongoroka, kushikwa na sababu. Dhambi ikimkalia mtu ndani anakonda. Kwa nini ung'ang'anie maisha ambayo hayana faida? Kwa nini ung'ang'anie maisha ambayo yanakutesa baba? Kwa nini uhangaike maisha yanayokutesa mama? Mume wake anakudundu utafikiri mpira. Hebu tulio na Yesu tupunge mkono namna hii. Tupunge mkono namna hii. Wewe tuangalie hata na kupunga kwetu kwa kistaarabu. Angalia hata tunapopunga mikono, angalia hata nyuso zetu zimefurahi furahi. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi na vigelegele. Ndio, hakuna kutia huruma ukiwa kwa Yesu. Hakuna kuwa na mashaka, una uhakika. Kula tupo, kuishi tupo, msosi unagonga wa uhakika. Wewe angalia chakula unachokula. Ukipika nyama watoto siku hiyo hawaendi kokote. Kawali kakinukia ndani unakuta vitoto vinacheza nje. Vimejua humo ndani mna wali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akiingia ndani uchumi wako unabadilika, nakwambia. Yesu akiingia ndani maisha yako yanabadilika. Akili zenyewe zinabadilika, kufikiri kunabadilika, kutembea kunabadilika, kila kitu kinabadilika. Hata wale waliokuwa wanakunyanyasa, wanakuburuza, wanakulaza chini, wanaanza kukukimbia barabarani. Wewe ukitaka wachawi waanze kukimbia barabarani, tuachilie Yesu aingie ndani mwako. Yesu ni moto. Yesu akiingia ndani mwako anafanana na moto. Hebu mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Jamani, mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Biblia ya Mungu analalamika, anasema nimewalea watoto wangu wameniasi. Yaani mpaka punda ametushinda, mpaka ng'ombe ametushinda. Ng'ombe anajua mahali pa kwenda, lakini wewe unashindwa kujua mahali pa kwenda. Wewe angaliaje mabinti tu walivyokaa hapa. Angalia, wengine wameshazeeka hata kuolewa bado hawajaolewa. Kwa nini vijamaa vimemnyosha humo nje? Alafu kimwambia okoka, sasa mimi niokoke nini? Mimi ni mzuri. Wewe mzuri, wazuri wako hivi. Jana niliwaambia wazuri wanaokoka. Alafu nikamwambia wazuri wanaolewaka. Wewe mzuri hata kuolewa umeshindwa. Angalia jinsi walivyokuwa na kutongoza, ulivyokuwa unachora masifuri pale chini. Wanakuambia kumeshika na kajana, alafu unazungusha kamguu kamoja huko. Alafu kanazunguka unaniambia mimi ni sifuri. Mimi ni sifuri. Mimi ni sifuri. Mimi ni sifuri. Kama ndo linakonda sifuri, linakonda masifuri, baadaye ni sifuri linakaa tumboni. Tunaona mbele umeanza kunenepa, nyuma unakonda. Kwa nini sifuri?